Hello dears, karibuni sana katika channel hii pendwa. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza vanilla plum cake na Marble cake. Moja kwa moja hapo tutahitaji sukari nusu, mayai 10, margarine nusu na unga wa ngano nusu, na tutahitaji cocoa powder kwa ajili ya marble cake, na pia tutahitaji vanilla flavor na baking powder vijiko viwili vikubwa. Kwenye bakuli la kuchanganyishia utaweka margarine hiyo siagi, alafu utaweka na sukari, kisha utachanganya vizuri. Kama unachanganya kwa mashine utaweka spidi kubwa ili sukari ipate kuchanganyika vizuri na kwa haraka pamoja na siagi. Baada ya kuwa imeshachanganyika kama hivyo, kama unavyoona hapo inaendelea kuchanganyika vizuri. Baada ya muda kama hivyo, utachukua mwiko na utatoatoa hiyo pembeni, yote utaikusanya pamoja katikati ili ipate kuchanganyika vizuri. Tunataka sukari na siagi ichanganyike vizuri na sukari ilainike vizuri iwe creamy. Hapo utaacha tena kwa mara pili ichanganyike vizuri. Mchanganyiko wa siagi na sukari unaendelea kujichanganya hapo kwenye mashine. Baada ya muda utafungua tena kuangalia, utatoatoa tena hiyo ya pembeni na utaiangalia kama iko tayari. Kisha utaacha tena ijipige, yani mpaka iwe krima, iwe nzito na iwe imechanganyika vizuri sukari pamoja na hiyo siagi, na sukari imeanza kulainika. Baada ya hapo, hayo ni hayo mayai 10. Utaanza kwa kuweka yai moja moja, utaweka moja moja au mawili mawili. Utaendelea kuweka hayo mayai huku mchanganyiko ukiendelea kujichanganya vizuri. Kama unachanganya kwa mkono, utaweka mayai mawili kisha utachanganya, alafu utaendelea kuweka mengine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mayai yote. Hakikisha unachanganya kwa spidi ili mayai yasijifungefunge katika mchanganyiko. Mchanganyiko uchanganyike vizuri na uwe krima kama hivi, yani uwe rojo zito kama rojo lenye povu kama unavyoona hapo. Naitoatoa pembeni, nahakikisha yote imechanganyika vizuri, alafu nitachanganya tena kwa mara pili. Lakini kabla ya kuchanganya hapo, nitaweka kwanza vanilla flavor. Kama una ladha nyingine unaweza ukaweka ukachanganya na vanilla. Baada hapo nitapiga huo mchanganyiko, kisha utafungua kuangalia mchanganyiko wangu huo uko tayari. Hapo sasa nitaenda kuweka unga. Unga nitaweka kwa awamu mbili, usiweke wote kwa pamoja, utaugawa mara mbili. Utaweka kwanza awamu ya kwanza, kisha utachanganya. Lakini hapa kwenye kuweka unga Usichanganye kwa spidi kubwa, kwa sababu utakapochanganya kwa spidi kubwa rojo letu hilo, yani mchanganyiko wetu huo, utatoa ile hewa ambayo haitakani kutoka katika hiyo keki, yani ule uzito kama povu usije ukaondoka. Baada hapo nitamalizia tena awamu ya pili ya unga huo, nitaweka humu, kisha nitachanganya kwa spidi ya size ya kati. Halafu baada hapo nitatoatoa huo wa pembeni. Hakikisha kila unapochanganya, kabla hujamaliza kuchanganya mara pili, unatoatoa pembeni ili mchanganyiko wako uwe smooth, uchanganyike vizuri na uwe smooth, yani uwe laini na uchanganyike vizuri. Kama unavyoona mchanganyiko wangu hapo uko tayari, utakuwa kama hivi, utakuwa kama hivyo. Hapo sasa nitaugawa kidogo kwa ajili ya kutengeneza Marble cake. Alafu nitaweka cocoa powder katika huo mchanganyiko ambao nimeugawa. Nitaweka cocoa powder kijiko kimoja kikubwa, kisha nitachanganya vizuri ili nipate rangi ya kama chocolate. Baada hapo nitamimina katika tini yangu mchanganyiko huo wa plain kiasi, kisha nitamimina huo mchanganyiko wa rojo la ambalo nimeweka cocoa. Baada ya kuwa nimeshaweka kama hivyo, nitaeneza kidogo ukae sawa. Baada ya hapo nitamimina tena mchanganyiko wa plain kidogo kwa juu, alafu nitaeneza ili ienee vizuri kama unavyoona hapo. Baada hapo nitapiga piga ili ienee vizuri, itandazike vizuri na kutoa yale matobotobo ya hewa. Alafu nitachukua ujiti utapitisha kama hivyo ili kuchora maua maua yakae vizuri katika hiyo keki ya Marble cake. Kama unavyoona hapa iko tayari kwenda kuchoma. Mchanganyiko wako hakikisha unatia unafika katikati ya tini ili katika kuchoma usije kumwagika. Kama unavyoona keki hiyo hapo tayari tushaitoa kwenye oven. Tumechoma kwa dakika 45 kwa moto wa 150 mpaka 180, itategemea na oven lako. Baada ya hapo tutaiacha kidogo ipoe, kisha tutaitoa katika tini kama hivyo. Keki hiyo hapo ya Marble cake iko tayari ya kilo 1, na tutaenda kuchoma keki nyingine sasa ya mchanganyiko uliobaki, keki ya kilo 1 ya plain. Kama unavyoona utamimina katika tini yako kuchomea, alafu utatandaza vizuri mchanganyiko wako uenee, kisha utapiga piga kama unaigonga gonga. Alafu sasa tutaenda kuchoma kwa moto wa 150 mpaka 180 kwa dakika 45. Baada hapo keki yetu iko tayari.
Utaitoa kama hivyo ikishapoa kidogo. Hapo tumechoma keki za aina mbili, plain cake pamoja na marble cake kwa rojo moja, mchanganyiko mmoja. Kama unavyoziona keki zetu ziko tayari kama hivyo. Keki za kilo 2, hiyo plain ni kilo 1 na hiyo marble ni kilo 1. Okay, asanteni sana. Bye, mpaka siku nyingine.